Kama kile chuma cha reli ambacho kinabeba treni, kwamba unafanya kazi ngumu sana, muda mwingi, dakika nyingi za mchezo unacheza tafu, lakini unakuwa uchoki kwenye michuano yote ya shirikisho mpaka ligi kuu. Siri ni nini ya wewe, namna ambavyo uchezaji wako hivyo na ukiangalia mwili wako ulivyo?
Kuhusu mwili nafikiri na kitu ambacho labda kinafanyika uwanjani. Mimi pia sijui nini ambacho labda kinakuwepo kinasababisha labda inapelekea hivyo, lakini kuhusu fitness nafikiri walimu wanatuandaa vizuri kwa ajili ya kucheza dakika 90. Kwa ndio maana mtu unaweza kupambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho na kuonekana unacheza kwa vile vile, kwa sababu unafanya mazoezi sana.
Kuna muda bwana ukicheza naona bwana watu wanasema Yusuph Kagoma anagongana sana, anagonga sana. Mfano kama mechi ya juzi ile ulikuwa umelima sana.
Mimi nafikiri mpira ndo una yani inatokea tu na situation ambayo unakutana nayo uwanjani. Sehemu ya kugongana lazima ugongane, sehemu ya kupiga pasi utapiga pasi, sehemu ya kutumia akili utatumia akili. Ndio mpira jinsi ulivyo.
Mfano kama kwenye mechi ya juzi nimeona umelima sana, kuna muda mpaka Fei anakufuata unamuuliza nini ilitokea nini pale?
Ni game tu, si unajua sometimes kwenye game kunatokea kugongana lazima. Yaani huwezi kucheza mpira msigongane na mtu kwa sababu ule ni mpira wa miguu na watu wanakimbia. Kwa kugongana ni kitu cha kawaida. Bana, ikitokea sehemu ambayo watu mnatakiwa kugongana mtagongana.
Ndio. Erasto Edward Nyoni, legend kiungo mzoefu huyu, amekutaja wewe ni miongoni mwa viungo bora katika eneo la ukabaji. Wewe komenti yako kuhusiana na kauli hiyo ya mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi katika taifa letu, katika timu ya taifa ni ipi?
Nafikiri ni kitu kizuri. Kama mtu kama Erasto anaweza kuona kile ambacho nafanya na kukizungumza kwa uzuri, nafikiri mimi pia ni kitu ambacho kinanitia moyo kuendelea kupambana.
Katika nafasi ambayo unacheza ni mchezaji gani ambaye wewe anakuchallenge sana unapokutana na mechi zao? Yaani wachezaji labda wawili unasema bwana hawa nikikutanaga nao katika eneo la kati mechi inakuwa mechi kweli.
Mechi zote kukutana na watu katikati lazima kuwe kugumu.
Lakini kuna wale bora.
Wote ni bora. Huwezi kusema wao ni bora au sio bora. Wote ni bora.
Nani anasumbua sana kumkaba? Labda ma midfield wale au mawinga, kuna muda si wanaingia ndani winga midfield. Mchezaji gani ambaye anakuwa yuko msumbufu za?
Mwalimu akufundishi kwenda kumkaba mtu mmoja. Ila mnafundishwa namna kwenda kucheza kama timu. Mafundisho bwana, labda nenda kamzie mtu fulani, mtu fulani. Bwana nataka mwende mkazuie timu hii, mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi. Kwa hiyo ikitokea mtu amekuja kwenye position ambayo labda huko, lazima ukabiliane naye, haijalishi atakuwepo nani ni nani.
Ndio. Hapa kuna mechi mnaenda kucheza na mechi mnacheza na Coast, mechi inayokuja mnacheza na Young Africans. Mimi nataka uniambie binafsi wewe umejipangaje, kwa sababu ni moja kati ya mchezo ambao unavuta hisia za watu wengi, lakini ni pia unawakutanisha wachezaji ambao quality zenu zinafanana, zinaendana. Lakini ukiangalia nyinyi timu yenu ishapoteza michezo kama minne mbele ya Young Africans. Wewe kama kiungo ambaye unategemewa upo katika kikosi cha kwanza kuhakikisha sasa timu yako inakwenda kupata ushindi, maanake itakuwa mnapata alama tatu muhimu ambazo zinaweza zikawarudisha juu.
Nafikiri focus yetu kwa sasa ni kuangalia mechi ya Coast na sio kuangalia mechi nyingine. Iliyopo mbele yetu kwa sasa hivi ni mechi ya Coast. Ndio mechi ambayo tunaiangalia na kama ni maandalizi tunafanya kwa ajili ya mechi ya Coast na sio kwa ajili ya mechi nyingine.
Lakini hii ni mechi kubwa inavuta hisia za watu wengi. Wewe
Ikifika muda wa kujiandaa kwa ajili hiyo tutajiandaa nayo, lakini kwa sasa hivi tunajiandaa na mechi ya Coast.
Wewe binafsi ukifikiria vipi kwa ukiweka kwenye tafsira yako?
Nafikiria zaidi mechi ya Coast.
Ndio inakuumiza akili kuliko mechi ya Yanga?
Haijafika muda wake.